Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga. Tunataka tuvuke salama na tuanze mwaka salama na tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ninaotaka kuwapa, kwamba muda wote tutakuwa mabarabarani kupambana na hawa madereva wasiofuata sheria. Sisi askari ni wachache, hatuko kila sehemu, lakini tunaamini kabisa kwamba tukishirikiana na nyinyi abiria, basi jeshi litakuwa limeongezeka, ulinzi pia utakuwa umeimarika na tutakuwa tumepanua wigo. Kwa hiyo niwaombe, mkimuona huyu dereva wenu anayewaendesha, ambayo mmesema anaendesha vizuri, na mimi namshukuru kwa hilo, lakini pale mtakapomuona amewabadilikia akaanza kuendesha ndivyo sivyo, basi mtoe taarifa haraka, mtoe taarifa haraka ili sisi tuchukue hatua kabla ajali haijatokea. Kwa sababu uzoefu unaonyesha hivyo kwamba askari tunapokuja kwenye mabasi kuwauliza, mtuambie dereva anaendesha namna gani, wengi huwa mnasema anaendesha vizuri sana, lakini ikitokea ajali, dereva alikuwa anakwenda mwendo kasi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tunawaomba muwe wa kweli ili tuweze kupambana na hizi ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Watu wanasema ajali zinatokea tu kwa kudura Mwenyezi Mungu. Msimsingizie Mwenyezi Mungu, ni hawa madereva hawa ndio watakotupeleka hapo. Mwenyezi Mungu alishasema kabisa, sitawaua tena. Baada ya magarika na moto, matukio mengi mengi huko, akasema hapana, sasa sitawaua. Sasa tunajilinda sisi wenyewe na yeye akitulinda. Kwa hiyo ni waombe hilo. Naomba mchukue namba yangu ya simu. Inawezekana leo uko kwenye hili basi, siku nyingine utapanda basi lingine. Wewe ukiona vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani na uhalifu mwingine wowote, wewe piga hiyo namba. Hiyo namba iko oni masaa 24, muda wote ukipiga mimi nitapokea na kukusikiliza na kuchukua hatua. Tuandike hiyo namba 0656, tuko sawa? 111 444. Mimi naitwa Musilimu, au unaweza ukaandika pale Kamanda Nyakua Nyakua, na Nyakua. Madereva wengi sasa hivi nafikiri na nyinyi mnaona mabarabarani nidhamu imeanza kurudi.
Ipo kabisa, ipo.
Ipo? Sasa wamebaki wale wachache.
Wachache wao
Na ukamataji nao tumia wale wachache ni kunyakua hapa, unanyakua hapa, unanyakua hapa.
kabisa.
Na sasa hivi tuna tatizo la madereva wa magari ya serikali. Nao wamekuwa tatizo. Hao nimetamka kabisa sasa nitawapiga pingu.
Hapo ndio umegusa kwenye pointi nzuri hapo.
Nitawapiga pingu. Yaani nitapiga pingu. Tumechoka. Wao wanajifanya kwamba wako juu ya sheria. Hawako juu ya sheria. Wao ni madereva sawa na madereva wengine na wanapaswa kufuata sheria. Kwa hiyo sasa naanza na staili ya kupiga pingu. Na mimi nitakwenda nao mpaka kuhakikisha kwamba watanyooka, watafuata sheria. Kama ambavyo hawa mabasi wali. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwatakie safari njema. Mimi naomba tupunge mkono tu. Alafu tuseme nyakua. Kuangalia huko.
Tunakushukuru baba kwa kazi hii na
Hebu msikilize, hebu huyo mama hapo anaongea vitu vizuri sana.
tunaomba baba, tunakushukuru kwa kazi hii ni nzuri, hasa kwa njia yetu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha na Tanga.
Ndio.
Tulikuwa tunamalizika kama kuku wa kienyeji. Kwa kweli tunawashukuru na tunawaombea Mungu.
Sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi hali iko kidogo shwari.
Iko shwari kidogo.
Kidogo, ila kuna wale wasugu wale, tunaomba muendelee kupambana nao.
Ni wanyakue hao.
Wanyakwe tunawaombea kwa Mungu.
Asante sana, nakushukuru sana.
Amina.
Nikisema panda tutapiga makofi mara ngapi? Mara tatu, alafu tunairudia ile. Kazi nzuri, tii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu. Dereva asiyefuata sheria nyakua, piga pingu. Pasha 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 pasha. Panda. Kazi nzuri, kutii wa sheria bila shuruti, songa mbele, Hapa kazi tu, dereva asiyefuata sheria nyakua, piga pingu.
Tii wa sheria bila shuruti, mbele, Dereva asiyefuata sheria nyakua, piga pingu.
Asante.